Mtazamaji wa M24 Online Media, karibu katika exclusive na afisa habari na mawasiliano wa timu ya GEITA Gold ya mkoani Geita ambao Jumapili wanatarajia kuivaa timu ya Simba Sport Club. Tunataka kufahamu mambo mbalimbali kutoka katika klabu ya GEITA Gold. Brother, mambo vipi?
Mambo safi.
Tunahitaji kufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Samuel Dida, ni ofisa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya soka ya GEITA Gold.
Maandalizi kuelekea mchezo wa Jumapili kati ya Simba pamoja na GEITA Gold yakoje?
Obvious, tumejiandaa vizuri. Utakuwa ni mchezo mkubwa, utakuwa ni mchezo mgumu, mchezo ambao unahitaji utulivu kutokana na timu zote mbili ni timu ambazo zina ushindani. Simba ni bora katika ushindani, wamefanya vizuri sana msimu huu na bado wapo katika nafasi za juu za kuwania ubingwa. Sisi pia tupo kwenye nafasi za kuwania ubingwa vile vile, kwa sababu ukiangalia alama zetu na wao hatujatofautiana sana, japo sisi tupo kwenye nafasi ya 5. Hiyo sio kitu kibaya, lakini pia tunafahamu Simba msimu jana tulivyocheza nao hapa walipata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo sio mchezo mwepesi, japo msimu huu hatukuanza vizuri pale Dar es Salaam, walipata matokeo, walitufunga. Kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mgumu, utakuwa ni mchezo ambao tunahitaji kuwa watulivu ili tupate matokeo. Ukilinganisha uwiano wa klabu ya Simba na wakwetu, unagundua kuna utofauti kwa maana ya utajiri wa mashabiki ambao wao wako nao, lakini on pitch tunaweza tu kutengeneza uwiano ambao ni sawa na mpira ukawa mzuri.
Mashabiki wa timu ya GEITA Gold watarajia nini katika mchezo wa Jumapili?
Kwanza tunafurahi kuona wana kila support, wanatusupport sisi timu inapokuja Mwanza, inapokuwa nje ya mkoa wa Mwanza na inapocheza katika kiwanja chochote. Kwa tunaamini support yao inazidi kututengenezea wigo mzuri wa kiushindani. Wategemee mambo makubwa kwa sababu club inatafuta namna bora ya wao kupata matokeo ambayo ni mazuri. Na si hivyo tu, lakini pia hata ushindani wa timu, vijana kupambana, kutengeneza usawa katika mapambano inategemeana sana pia na nguvu ya mashabiki ambao kimsingi tutaipata kutoka kwa mashabiki wetu ambao wako mkoa wa Geita, lakini pia hata kwa hapa Mwanza tutegemee kitu kizuri kutoka kwao.
Tukiachana na swala la maandalizi kuelekea mchezo wa Jumapili kati ya Geita pamoja na Simba, tuko katika dirisha la usajili ambalo tayari limeshafunguliwa. Nyinyi kama Geita, labda mpaka hivi sasa mmeshapata usajili wa wachezaji wapya au na nafasi zipi ambazo mnatarajia kufanyia marekebisho?
Tunajaribu kuangalia kwenye dirisha hili la usajili, dirisha dogo, kuangalia namna ambavyo nani anaweza kuongezeka nguvu, lakini hii itategemeana na ripoti kutoka kwa kamati inayohusika na masuala ya usajili chini ya kocha mkuu. Lakini pia tunaangalia kama kuna uwezekano wa kufanya vurugu zozote dirisha dogo, japo ukiangalia squad yetu kama tutahitaji watu wachache sana kimsingi kwenye kuwekeza tu nguvu kidogo, lakini misingi ya timu iko vizuri, hatujawa vibaya. Tuna squad pana, tuna wachezaji zaidi ya 30 ambao kimsingi wote wapo katika hali ya kiushindani. Kwa hiyo matokeo yake yatakuwa mazuri, na hatuwezi kusema kwa sasa hivi ni nani, kwa sababu ndo kwanza dirisha dogo limefunguliwa leo. Mikakati inaendelea. Kama itatokea kuna mmoja anaingia, basi tutasema hadharani kwamba fulani tumefikia maridhiano naye na tuko tayari kwa ajili ya kumpa nafasi kutumikia klabu ya soka GEITA Gold.
Tetesi za usajili huu wa dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji wenu ambao tayari inasemekana wameondoka katika kikosi na wamesajiliwa katika timu zingine. Hili unaweza ukaliweka wazi vipi?
Of course unajua kwenye usajili kuna mambo mengi, kila mtu atazungumza la kwake, fulani anaondoka, fulani yupo, fulani anakwenda wapi. Hilo ni jambo ambalo sisi kama sehemu ya utawala tunapokea, kwa sababu mwisho wa siku football ni biashara ya kuuza na kununua, kujenga na kuimarisha vile vile. Kwa hiyo hata unapofanya kuuza mchezaji unaangalia, japo mpaka sasa hatuwezi kusema, ila wapo wachezaji ambao mikataba yao bila shaka itaisha, ni kweli. Hatufikirii kuachana nao, ila tunafikiria kuzungumza nao, lakini mwisho wa siku kama itategemea kuna ulazima wa wachezaji kuondoka, ilo nao tutakaa nalo mezani na kuliangalia kibiashara limekuwaje, athari ya timu ndo kitu kikubwa zaidi kuangalia. Kuna haja ya kumwachia ama kuna haja ya kuendelea kuwa naye kama sehemu ya timu.
Mchezaji anayetajwa kwenda Simba, yeye mnamzungumziaje?
Bila shaka Saido, of course kuna interest zinaonekana, kuna nia. Mtu anaweza kuweka nia lakini isiwe nia ya kweli, ama mtu anaweza kutengeneza hamu lakini akapata anachostahili na asipate anachokihitaji. Uwiano wake unategemeana. Kama ofa itakuja na tutafikia maridhiano ambayo yako tayari, mwisho wa siku inabaki kuwa ni biashara. Football ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji anayejitambua, anaweza kupata nafasi ya kufanya kitu kikubwa nje hata ya klabu ya soka GEITA Gold. Sisi hatuoni kama tutakuwa tuna sababu ya kuzuia kama ofa itakuwa imefika na tukaona inatupa manufaa.
Umesema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wako wengi ambao unadhani wametajwa katika timu tofauti tofauti. Labda ni wachezaji wangapi ambao zipo taarifa au tetesi zinasema kwamba wanahitaji ili dirisha dogo kwenda kuzitumikia timu zingine?
Wanatajwa wengi kwa sababu ni kikosi kipana, ni kikosi chenye wachezaji wazuri. Kwa kila mchezaji anaweza kutajwa kwa nia yake tofauti, kwa interest zake tofauti, sio kama ambavyo unasikia kina wana Kevin Nasho Naftari, kama ambavyo unasikia taarifa za kina Saido, kama ambavyo unasikia taarifa pia za kina Adeyum na wengine, yote yanazungumzika, lakini mwisho wa siku lazima tuheshimu utaratibu, lazima tufuate misingi ya miongozo ya kiusajili na taratibu zote zitatekelezwa tu. Mwisho siku mchezaji anakuwa na haki yake ya msingi, kwa sababu haya ndio maisha yake. Pia sisi kama utawala pia tunakuwa tuna sababu ya kuendelea kumwamini yeye, kwa sababu mwisho siku ametutumikia, na kama muda umefika wa yeye kutaka kuwa nje ya mpango wa mwalimu ama mpango wa management, tunaruhusu aendelee na maisha mengine. George Mpole kwa sasa hayuko, hatuko naye kwenye klabu yetu, ni kweli, na tulilimalizana hilo sisi na yeye George kwa sababu ya utayari wake kwenda kujaribu maisha mengine ama changamoto nyingine nje ya klabu ya GEITA Gold. Hatukuona kama tuna sababu ya kuendelea kumtengenezea ugumu kwenye kuyafikia malengo yake, lakini pia tulijaribu kutengeneza uwiano wa timu, lakini pia hata mambo mengine ya kibinadamu. Kwa mfano tulilazimika kumpatia barua ya kumwonyesha yeye ni huru, japo alikuwa bado na mkataba. Tukampa condition fulani ambazo kama management, na aliridhia yeye pamoja na administration yake, wakatekeleza matakwa ambayo kama club tuliwapa. Sisi tukaona si mbaya tumwachie na aenda akajaribu changamoto zingine nje ya club ya soka GEITA Gold. Sasa yuko wapi? Hilo ni jambo lake yeye na pamoja na utawala, kwa sababu sio sehemu yetu tena kama GEITA Gold.
Neno gani ambalo unawaambia wanageita pamoja na wapenda soka hususan katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa?
Kwanza tuwashukuru na tuwaombe Jumapili saa 10 kamili jioni dhidi ya Simba. Wengi tujitokeze sana katika uwanja wa CCM Kirumba, tuhakikishe tunaujaza uwanja huo na tunapata burudani. Kwanza tutaingia sisi football tunaibadilisha, sio tu kwa sababu tutakwenda kucheza na Simba, lakini mchezo wa football tunaubadilisha kuwa tamasha. Unakuja unafurahia football, unafurahia mambo mengine, lakini pia mpira unaendelea. Kikubwa mashabiki, tumetengeneza uwiano wa ticket ama gharama za kuingia uwanjani kuwa rahisi, ambazo kila mtu anaweza kumudu kulingana tu na kipato chake. Kuna shilingi 5,000 mzunguko, lakini pia kuna shilingi 10,000 kwa maana ya VIPB, lakini pia kuna shilingi 20,000 kwa maana ya VIPA. Kwa hiyo utachagua wapi pana kustahili wewe kuingia kutazama mchezo. Mwisho siku tuje kwa wingi mapema sana, milango itakuwa wazi saa 4 asubuhi na watu wote tutaingia pale tukiwa tumevaa jezi zetu za GEITA Gold, lakini pia tumekuja kwa shangwe kwa sababu tunaamini utakuwa ni mchezo mkubwa, utakuwa ni mchezo mgumu na ambao tunahitaji kupata matokeo kuliko mchezo mwingine wowote, kwa sababu tuna ratiba ngumu. Baada ya Simba tuna Azam, baada ya Azam tuna Kagera. Kwa hiyo tukitizama, lazima kila hatua tunaoikanyaga iwe ni hatua muhimu sana katika ushindani. Tunaanza na Simba Jumapili, utakuwa mchezo bora, utakuwa ni mchezo mkubwa. Mashabiki waje kwa wingi sana kutazama mchezo huu saa 10 kamili jioni katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza.
Na mtazamaji wa M24 Online Media, umesikia afisa habari wa timu ya GEITA Gold namna jinsi alivyofafanua kuhusiana na swala la usajili, maandalizi ya mchezo kati ya Simba na GEITA Gold ambao utafanyika katika uwanja wa CCM Kirumba siku ya Jumapili. Amezungumza mambo mengi sana na ukweli kuhusiana na Saido kuelekea Simba kama tetesi zinavyosemekana. Ukweli utajulikana na ameweza kueleza na kufafanua kwa kina zaidi. Nikusihi tu endelea kufuatilia M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu.